الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ربي قالت قلتنا قالت كايستي دنديتان تايستي بيك كايستي قبين كايستي وانكتو تايستي isit beek isatiin nagenu kaase. Alhamdulillah, kanu salaama hirriba kaane fayyaaf nage qabna wolungula yaane min isa ka in kesitan kadhedhaa'ed ka in juma wa aadim dhageete itariifedhaa'ed ka in guyya jumaa rasuulkinni nuut oofe abba malit dhuf diirama dur dhuf ajir gugurda qabaa'ed amtan min sun dhufne. Rabbi guddoon subhaanahu wa ta'aalaa miil nu fudhen hatua ol nu fudhenne miilaan hadheenne amgeen Rabbin ajir kesa nuu baasin, Rabbin harkulla nuun galchin. Juma kan guyya iiddi tolbaaniti guyya guddiyoa Rasuulkiya naarisa nage kadhenna isa sallinna isit itnu oofe nuutime itnu kadhete guyya duudu sallinnu num jira. Ammoo halkan ibsaatiif guyya ibsaa jedhe, halkan jumaatiif guyya jumaa lilla guddiyoo guddaa an salligaa jedhe Rasuulki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waaqittu dubbete Suurati Al-Ahzaab آية شنتما جاء آية يدود بين بين إن الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي. رب قدوس سبحانه وتعالى إسد الداب إسا ملائكة إساتي وإنجا قد نبي نارفنا وان قد نبي نارسه قد درجة الفودة قد سلامتي يتكني ملائكان مرسوني قيدو هركا قبدي أمني وان قدون آية سفيل المضارع يصلون صلوا على النبي إن الله ملائكته صلوا على أتكا وقف رسولكم بين نبي سلي الدرا أمتان إفرم جرت ويدو إرم جرت يد سلقاتي نبي دوبي جدا ما سيدنا چنچقسا يا أيها الذين إسن كان دوغون فتنة سلق أبا وان فتت جبه إسن كان دوغون فتنة كدرجة بيدن كمقا بيدن كقدين كبيدن كدرجة رسول كيا بيدن كدرجة ملائكة كان بيدن إسن كإيماني قبدن إسن سلقا فيد الرسول كي ناري سناقه كدنا فيد دوبا سل الرسول كيا إنما قدن ذكر قد هرك قب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لين كتبت قرة تقول لما كنور راو تحدث fungo pili fungo tatu hata قلت قرة سجود تسبيح يا تعليل يا تحميد يا تكبير كنه سلقني كسم كاي إنما قد تسبيحي ودو ذكر بري قديو كان ambao ni mzuri dhikri kannati dhikri olfuudhat baqa waaqa dhoosh dansa lillum dhikri kannaatin dansa iblufna hammoo sallig dikkeessa salligin dikkeessan salligin malum dhikri tuuni daraja qaba bal ir jiraayu salligin lillum daraja qaba waan guddoon subhaan Rasulki sallallahu alaihi wa alihi wasallam dubbete abba tok an sallige sallig tok harkaa waan guddoon na mara 10 naarisit kennaade mara 10 naarisit kan tok calla duub sallig tok Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ishitan calla wasadin argette. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad tayari wasadin argette. Tupata mambo matatu: kumswalia mtume mara moja tu. Na watu wengi tunatoa dhikri nyingi aina nyingi, lakini kumswalia mtume inakuwa hafifu, hasa usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituomba, alituambia, alitutafadhali, kuna hadithi zake nyingi kwamba tumswalie sana. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurehemu mara 10, kisha unafutiwa dhambi kadhaa, kisha unainuliwa daraja. Wasadi walika salli tukoto
اللهم صل على
naaris rabbi an argate daraja ol si fuudhanii nafse sirra dhiqen sallig tukoto. Duub ulamaa wanni shida bina Adam, pamoja na shughuli zetu, pamoja na harakati zetu, pamoja na kwamba dunia imetubeba, tuna shughuli nyingi, lakini angalau usikose kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara 300 kwa siku. Ulama wanasema ukifikisha 1000, 2000, 3000, 4000 mpaka 10,000 mpaka 100,000 ni bahati yako. Hata kuna hadithi inasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba ukimswalia Mtume mara 1000 utakuwa na bisali kila siku ati bidii aste mara 1000 tokko mara 1000 tokko mara 1000 tokko guyyaa tokko siti duniyaa irraan ka'ee bareete taate jannateeti si agarsiisanii bareete jannateeti si agarsiisanii siti duniyaa irraa.
No.
Duub kama umepata tawfiq ya kuja msikitini, umepata neema, umepata afya, umepata uzima, una watoto kizazi, una riziki yako, una amani, akcholle rafta, akcholle soore, akcholle dutta, waa guddoo ke galet galchiif nabiya salli
اللهم صل
ahadi sadi waan nafu ahadi sadi fu Mwenyezi Mungu ametoa ahadi tatu guyyaa duutunuutti ulamaa khutba kisa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillah la in shakartum tokko si tokko bal isi an dhuloonfettanii dhudha an dhuloonfettanii galet ana galchite ni'maddiyaaf kaayoo fayyaa nagaya itti seni ziyaada itti seni dara talammeessi.
أزيدنكم.
A'udhu billahi minash shaitan udhkuruni
أذكركم.
gudda maqdooshkii guddifedhaa maqaa an dhaa aannin daqisee booraa kisit maqaa iseen dhaaye an qaabedha iseen qaabidha maqaa an dhaaye iseen maqaa iseen dhaaye ahadi lammeessa galet rabbi agalchine gudda isma kadhoo tasadees istighfaar ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وأن إذ نبي إسان كجر إسان هلا قوة إذ نبي إسان كجر إذا كجر هلاقة أنغمزة إبتن بوزو ملك كسكا أمان لم عذابا لما نمت Na wanu an wala tawangu dono adhab ne.
اللهم
Kuna mambo mawili yanatusaidia tusipate adhabu ya Mwenyezi Mungu, ni amani mbili. Moja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na sisi. Mtume kama yuko na sisi, wale masahaba wana bahati, hawataangamizwa kama mtume yuko nao. Moja ni hiyo. Leo mtume hayuko, yuko kwenye moyo wetu, yuko kaburini, wahi haishuki, Qur'an haishuki, lakini Mwenyezi Mungu wama kana Allahu hum yastaghfirun. Amani ya pili, kama wataleta istighfar, wataomba msamaha madhambi yao. Kila madhambi wakifanya wanaomba msamaha, waache madhambi, waache maasi, waache masengenyo, waache uzinifu, waache mauaji, waache urongo, waache majirani kuudhiana, waache mauaji. Basi wakiacha na wakifanya istighfar, Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Nabii istighfar kanati amani nuka du garsalliga gachacha na shitu itaba. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqititi hadith al-Qudsi wangu dewani yede walau ja'u ilayya min kulli tariq bina adam tu wa ishinen dirbu walbatinin an barbaade aan dhufaati feete angeema feete dirbu dansa duudu itta barbaadete aan dhufaati feete jannati dargeti raalleti dargennoo feeti naimati dargennoo feeti ishi ahan dhufte dirbuu walbatiin an barbaadde waan guddoo. Wastaftahu alayya kulla baabi balbalti dhabbaya mlango ana anti dhufetta ananga hiyo milango yote wakabisha, wakaja kwa njia zote na kawakabisha milango yote. Ma fatahtu lahum najaqas hadithi himbanu fiye wangu ndio fulasu dirbusuna ittibanu fiye hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka ishisirra aan dhufte, mpaka waje kupitia kwako maajete faana dhufte wanna dhuftee faan jiraate sunnate faan jiraate maqaa kan kee harka qabaate faan si jiraate si beekte hapo nitawafungulia, anasema Allah.
صلى الله عليه، صلى الله عليه.
Unaona sasa, bila Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila njia ya Mtume, bila sunna ya Mtume, bila tarika ya Mtume, bila kumfuata, bila kumjua Mtume, huwezi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo ametumwa atuonyeshe nuru ya mwangaza ya kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabishe kila mlango, waje na kila njia, wanitafute kila namna. Hadithi wapate watafute njia kunifikia. Allah anasema hasiwezi kuwafungulia, hawawezi kunifikia mpaka waje nyuma yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ulama wanasema swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ni bora kuliko dunia na kila ilichokuwa ndani. Kwanza ni kutekeleza amri ya Allah. Allah na malaika wake wanamtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu ametuomba sisi waumini tumswalie Mtume kweli kweli, kwa sababu yeye ni malaika. Mpaka sasa hakusema sallu ala nabi, yusalluna mpaka sasa, na wanaendelea na kesho na siku zingine. Pili, annaha tarfa'u darajati almusalli fi aljanna Wa tukaffiru dhunubahu wa sayyi'atihi. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inainua daraja ya mwenye kumsalia katika janna na inamfutia madhambi na machafu. Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wetu rehma na amani zimshukie amesema, man salla alayya salatan wahidatan, mwenye kunisalia kunitakia rehma mara moja na amani, man salla alayhi salat sallallahu alayhi ashara salawat, ukinisalia mara moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa rehma mara 10. Wa hutat anhu ashara sayiat, na madhambi 10 unafutiwa. Wa rufi'at lahu ashru darajat, na anainuliwa daraja 10. Dhambi 10 inafutwa, rehma 10 unapata, na daraja 10 unapanda mara moja tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadithi ya Imam An-Nasai na imesahihishwa na Imam Albani kwa wenye maradhi ya Albani. Kuna watu hadithi zote zamani zikipokewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakubali. Ulama wa ilmu mustalah al-hadith wamechambua. Imam Bukhari mwenyewe, Bukhari na Muslim mwenyewe rahimahumullah, hadithi zake hizo nyingi malaki amesema ameacha hadithi zake kiasi kama hizo zingine, lakini mtu hakubali hadithi zingine mpokea na imamu wengine waliojitahidi. Maimamu ni wengi ambao hawakuandika, hawakukusanya hadithi zake, ni wengi. Anasema lazima Sahih Bukhari na Muslim. Sahihi pia ukitoka katika Sahih Bukhari anasema lazima Imam Albani asahihishe. Hii pia ni matatizo mengine. Tatu, annaha sababu likifati humumi al-abdi wa in azumat, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kukingwa, kuondolewa dhiki na hamu na huzni ya mja wa Mwenyezi Mungu. Sahaba Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni ukthiru salata alayka, mimi mara nyingi ibada yangu baada ya swala na ibada za faradhi na kuombea rehma na amani, kuswalia sana ewe Mtume na kuombea rehma saa zote na amani.
اللهم صل
Fakam ajalu laka min salati ya Rasulullah, sasa dua mimi siombi dua zingine, mara nyingi na baada ya ibada ya faradhi na kuswalia. Kwa hivyo nifanye kiasi gani kukuswalia? Mtume akamwambia mashita, utakavyo, kiasi unaotaka niswalie, fanya ibada ya kuniswalia kiasi ya utakavyo na uwezo wako. Qala, akasema ule sahaba, qultu arrubu, basi katika dua zangu, ibada zangu baada ya faradhi, dua zangu nifanye robo ya dua zangu zote ni kukuswalia. Qala mashita fa in zita fa huwa khairun lak, utakavyo, lakini ukizidisha ni bora kwako wewe. Qultu an-nisfu, sahaba akasema nusu kwa nusu. Baada ya ibada ya faradhi mimi sifanyi ibada zingine, dua zangu kidogo, nusu dua zangu, haja zangu nusu mimi nakuswalia. Mtume akamwambia qala mashita fa in zita fa huwa khairun lak, ukitaka ongeza nusu. Kwanza alianza na robo yake, kisha akaenda nusu. Mtume akamwambia ukizidisha pia ni bora, utakavyo. Ule sahaba akamwambia fakultu fathuluthain, basi nipate thuluthi tatu, 2/3, nigawanye ibada zangu mara tatu, fungu mbili mimi nikuswalie tu, fungu moja ndio nipate ibada zingine, nipate dua zingine. Mtume akamwambia mashita, utakavyo, fa in zidta fa huwa khairun lak, ukizidisha ni bora kwako wewe, vile utakavyotaka. Basi ule sahaba unaona mwisho amesemaje? Qala qultu aj'alu laka salati kullaha ya Rasulullah, mimi baada ya ibada za faradhi sifanyi dua nyingine, Baada ile dua subhanallah, na mimi nikikaa na kuswalia tu, sifanyi dua zingine, na saa zote mimi nakuswalia.
اللهم اللهم صل على
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwambia nini? Idhan tukfa hamu wa yughfar laka dhanbu, hadithi ya Imam Tirmidhi. Basi dhiki yako itaondoka na dhambi yako itaondolewa, na dhiki ya moyo hawiyat qabd yulat qabd yadat qabd mamat qabd waswasiyat qabd wanda kusot si makitoti dhambi tena si sameheni tena.
اللهم صل على
Naona uzito wa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nne, annaha, kwamba ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam adaun li ba'dhi huquqihi alkathira ala ummatihi, ni kiasi umetekeleza kiasi baadhi ya haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. Fa'adhamu khairin wasalana ala yadayhi, khairi zote tuko nazo, ibada zote, hii nuru tuko nayo, hii imani tuko nayo, haya hii utulivu tuko nayo, haya masikizano tuko nayo, hii khairi yote imetufikia kupitia nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم
Famin absati huquqihi kathratu salati wa thanai, basi anga kutimiza haki zake, anga umejaribu, anga kidogo hanabika abete, basi mswalie sana. Tano, annaha sababun linaili shafaati. Sababu ya tano ni sababu ya kupata shufaa, maombezi yake siku ya Kiyama. Faman salla alayhi ashran idha asbaha, mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 asubuhi, wa ashran idha amsa, na jioni mara 10, faza bishafaatihi, atafaulu kupata maombi, kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hadithi ya Imam Tabrani kwa sana, fi hadithi al-hasan, hadithi nyingine hasan nzuri, hadithi daraja hasan, man salla ala Muhammad, mwenye kumombea rehma, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqala, kisha akasema, Allahumma anzilhu almaq'ada almuqarrab, ewe Mola, hii dua unaomba, unamsalia, unaomba, ewe Mola mteremshe, mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ambayo ni kubwa iliyo karibu na wewe, indaka, mbele yako, yauma, karibu na yaum, siku ya Kiyama, wajabat lahu shafaati, bas atapata shufaa yangu siku ya Kiyama.
اللهم صل وسلم عليه.
Sita, anna al-abda, mja, idha salla alayhi, akumsalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, salla wa athna alayhi rabbu fil mala'i al-a'la, kila akimsalia Mtume na kumkumbuka Mtume na kumsifu Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsifu sifa nzuri yule mja mbele ya waja wema mbinguni. Kila ukimsifu Mtume na kumswalia na kumtaja na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utapata Mwenyezi Mungu yule mja atapata sifa na yeye kuinuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba, anna aula nnasi bihi, watu ambao wana haki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wana daraja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabihim minhu yawm alqiyama, na watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama, aktharuhum salatan alayhi, ni wale wenye kumsalia sana.
صل وسلم عليه. اللهم صل اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم.
Faakthir minha, zidisha swala ya Mtume, litafuza bihadhihi almanzila, ili upate daraja hiyo. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba, amesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, aula nnasi bi yaum alqiyama, watu muhimu kwangu mimi siku ya Kiyama, watu ambao nitakaowatambua vizuri, aktharuhum alayhi salata, ni wale wanaoniswalia wanaoniombea rehma na amani siku zote. Hadithi ya Imam Tirmidhi. Sehemu ya nane, faida ya nane, inna salati al-abdi wa salamuhu, Hakika swala ya mja na salamu zake, ukimwombea rehma mtume na kumtumia amani, salamu na amani, tu'radu ala nabiyihi fi qabrihi, yanaonyeshwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kaburi lake. Sahaba Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, ma min ahadin, mtu yeyote nam itatwe bare jiratwe lafum wolba dunum dibi jiratwe irran kan jirat hunda lafa jirat mujal jirat laf bayya jirat yusallimu alayya nage anfulen Allahumma salli wa sallim ala sayyidina akayede illa radda Allahu alayya ruhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananirudishia roho yangu sasun lubu anje bisenia hatta arudda alayhi salama afankija salati rafula Nabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Salatin an salam salligi dan sallig salamti sun lubu anje biseni saka salama. An wa idha salla hadithi ya Abi Daud wa sahahu al-Albani, wa idha salla alayhi ahadun min ummati, na akimsalia mtume mtu yoyote katika ummati wake, qala almalak, ule malaika uko naye na mtume anasema, ya Muhammad, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fulana ibn fulan, fulani wa fulani, ebelu urba ebelu, salla alayka saa, saa hizi amekuombea rehma na amekusalimia. Sasa hii hadithi iko sahihi katika Hasan ya Albani fi silsilati sahiha. Tisa, innaha, hakika kumswalia mtume sababu fi istijabati dua, ni sababu moja ya dua yako kujibiwa. Fayambaghi, inatakikana liman yad'u rabba, kwa mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Unajitayarisha kuomba Mwenyezi Mungu, unaomba dua, unataka haja kwa Mwenyezi Mungu, harko kuletea hata wakade, an yusalli alayhi fi awwalihi wa nihayatihi, amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa dua na mwisho wa dua. Sahaba Fudala bin Ubaid radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema huyu sahaba, sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulan, alimsikia mtu Nabi Muhammad alimsikia mtu yad'u fi salatihi, anamuomba Mwenyezi Mungu katika ibada zake. Falam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameomba dua bila kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Faqala an-nabiy sallallahu alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajila hadha, huyu amefanya haraka, hakuna dua yake itakayojibiwa. Anisalime wa unkuleka dete nanko adura angue nabi, huyu amefanya haraka lila dura angue. Thumma daa, na mkamu wa nabi alimuita huyo jamaa, faqala lahu au lighairi, akamwambia yeye na wengine na sisi pia, akasema idha salla ahadukum, akiomba dua mmoja wenu, faliyabda bitahmidillah, aanze na alhamdulillah, wathanai alaina, kumsifu Allah, thumma kisha liyusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, aanze alhamdulillah wathanau lillah subhanaka allahumma, aanze kwa kumsifu Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah.
اللهم صل وسلم عليه.
Kisha akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha aniswalie mimi, amesema thumma liyad'u, kisha aombe Mwenyezi Mungu baada ya kumhimidi mwenye kumswalia Mtume bima shaa, atakayo. Kwanza amsifu Mwenyezi Mungu aseme alhamdulillah, kisha amsifu Mwenyezi, kisha aniswalie, kisha aombe atakavyo. Hadithi ya Imam Tirmidhi. 10, sehemu ya 10, faida ya 10, annaha, kule kumswalia Mtume min alamati tawqirihi sallallahu alaihi wa sallam, ni njia moja ya kumtukuza Na kumheshimu na kumuinua daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Wa min dalaili liman, na ni moja katika dalili za imani. Wa min barahini lmahabba, na ni moja katika njia na saba na dalili ya kwamba unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan haswa haswa idha akthara alabdu minha, mara nyingi mja akimkithirisha akisali akimsalia Mtume sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Surati al-Fath aya 9, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ni ndefu, tunachukua kipande. Litu'minu billah, achiwon guddiyo gure waan guddiyoon ibada gure ammoo wanniya wanta duudu calleta litu'minu billah dursa dhugoofenno waaqaattu hidde wa rasulihi rasuulki dhugoofette wa tu'azziruhu rasuulki darajeessite wa tuwaqqiruhu hishma itkannite wa tusabbihuhu bukratan waa guddiyo dur reefu maqaa dhooteni guddim tasbihi waaqa subhanallah alhamdulillah ishitan guddifette ammoo ishma rasuulkee daraja rasuulkee guddifenno imaani itti seni ziyaadeen aksuunne jeelal nabiyati na kudai tokko 11 annaha kule kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ni njia litibil majalisi, ili vikao vyetu viwe na kheri, wa alla tauda hasratan ala ahliha yauma alqiyama, na hivyo vikao visiwe ni hasara na majuto na mapungufu siku ya Kiyama. Vikao. Sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema huyu sahaba rehma na amani radhi ya Mwenyezi Mungu zimshukie, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, ayyuma qaumin, watu wowote, kikundi cha watu, jalasu, wamekaa, faatalu ljulusa, wakakaa wakaongea mambo mengi, kikao kikawa kirefu, thumma tafarraqu, kisha wakafunkana wakaondoka, qabla an yadhkuru llaha taala, bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au yusallu ala nabiyyi, au bila kumsalia na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanat alaihim tiratun min Allah, hapo watakuwa wamepata hasara na kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل
Tira ni kitu kimekatika baraka yake. Kayo kabwene tesusu daktetere nam bareta na birrita na malamita sadita wamekaa pamoja walintata haasote kufte kaati kaatitan kashin taate kaatan maka waaqa hin dhoonne maka rasuulkee hin dhoonne irru guddiyoo qasaara guddiyoo itti taate jedhan guyyaa qiyaamaa. وإن شاء عذبهم إن شاء غفر لهم. وفي رب سميت ذنبي لك سيفي وفي ركوني قاعد إنما سكا تاي آسوي نبي سندقني وا مقا كنا كاكا وفي الآن قدامي وفي الآن سميافي دوبو أون بي وني تلفت نمون بي. 12 أنها سبب للثبات على الصراط. Kule kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya siku ya Kiyama, wakati wa kupita njia ya sirat upate thabat, upate salama kupita njia ya sirat. Ka muchu chaate ke simbon ka atlakdo oro susimurte safety susimur ka ibiti sinyaan ibid namkon. Wa in minkum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Guyyaa qiyaamaa nam walba nam bare sun irri baan hin jiru. Wa in minkum nam doonti taatu illa waariduha, mtapitia njia ya sirat. Kana ala rabbika amran, hiyo ni amri chitta ya wangu ndio mbamure. Amta njia moja ya kutusaidia kupita salama juu ya sirat ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fil hadith.
Amesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema wala shawahidu sunna tadullu alayhi, hadithi nyingi shawahid za sunna zinaelekeza kwa hadithi hii. Wa raaitu rajula, Nabii anasema nimeona mtu min ummati, katika ummati wangu, yazhufu ala sirat, anajikokota garasi ndirku sirata, anajikokota kwa tumbo, yahbu ahyana, muchu chate maragar kulo kisbuade, wayataallaqu aya maragar hait goge itmatane haja itkabete sikede. Fajaathu salatuhu alayhi, salligin dunia tana salligin dufe, faaqamathu ala qadamayhi, miilisa laftaabde jabeessite, faanqadhathu sallig sun dhufe isbaase.
اللهم صل على محمد.
Nagarta dirbu sirata na 13, anna Allaha yukhriju almusalli ala nabiyyi min adh-dhulumati ila an-nur. Dirbu sirata yu abatto karamba sallig nabiya miilkesi jabeessa. Mwenye kumswalia mtume sehemu ya 13 atatoka kwenye giza apate mwangaza. Onniti dafisa nuru rabbiyati nuru rasul kiyati shedai ndukanawe abba nuru la ilaha illa Allah onda qabe maqaa waqa onda qabate maqaa rasul ke onda shirki ufira lakise chaafu ufira lakise maasi hamtu dara budaa bukkisa hama ufira lakise nuru argetaare ibada isa nuur ki qabdi. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Wangu ndio subhanahu wa ta'ala wa atdabi sallimu difite, ukiwa unamswalia mtume kila mara, swala ya mtume imefanya ndio ada yako, ndio bidii yako, ndio ibada yako baada ya faradhi na dhikri zile zilizopokewa baada ya swala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ana mkimswalia mtume naye anawapa rehma. Yeye Mwenyezi Mungu yusalli alaykum, anawapa rehma yeye na malaika wake, ili awatoe kwenye giza mupate mwangaza. Na awe Mwenyezi Mungu siku zote kwa waumini ni mwenye rehma na mwenye kuwarehemu. Na hadithi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man salla alayhi salatan, mwenye kuniombea rehma mara moja kuniswalia, sallallahu alayhi biha ashra, Allah subhanahu wa ta'ala anampa rehma mara 10. 14, hadithi ya Imam Muslim, annaha sababu liibqa'i dhikri alhasan lil'abd li'anna al-musalli yatlubu min Allah ath-thana' ala nabiyhi fayujaziyahu Allah min jinsi amalihi. Dhakarahu Ibn al-Qayyim. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema kwamba kule kumswalia mtume ni sababu ya kubakia utajo mwema kwako baadaye hata ukiondoka duniani, kwa sababu mwenye kumswalia mtume anataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtaje kwa mema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia mtume unamwambia Mwenyezi Mungu ampe rehma na ampe amani mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile maneno mazuri, amani na rehma ibaki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atakulipa kulingana na vile ulivyofanya, ulivyomtaja Mwenyezi Mungu amtakie mtume rehma na amfanyie mtume rehma na amani, basi wewe pia utapata utajo mwema baadaye, baada ya maisha yako. Hapa nataka kufafanua kidogo hii ibada ya kumswalia mtume. Kwa hakika anayefanya ni Allah, sio sisi. Sisi tunasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Unajua maana yake? Ewe Mola, Msalie, mpe rehma na amani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atarab keeti akkasi ammoo oonno midhaasetaan Waaqayyo Allahumma waanan salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad waanan nabi kenna naarisa nage kannii fi nabiya amtaan oonno midhaasete Waaqa midhaaseteen Allah kwa hakika waje luka sallinni siinju abu abban salligoon Rabbi guddiyo subhanahu wa ta'ala atafaanu buqifete akkasete hasalligete ammoo abbaa salligete Waaqa abba wana rahma itbuusete naaris itbuusete. Kwa hivyo abbaa kwa hakika ibada sumidhaan sitimu atafaaningete hadubete ammoo waa kadhate waan nabii rehmaaf nagaaf naaris kan kee itbuusete siit waa kadhate akkasedheen ati waa kadhanno lakkisi abban dhugaa kan dhugumaan salliga abban salliga harka qabu waan guddoo abban salliga biyaa jabee midhaas maanaat isaan salligate du'aan tun yusalluuna ala nabi arra boroo diraftani masha maleekaaf waan guddoon naaris nabiya kadhate isin daqan dhugoonfe waan guddoon nabiya salligaa naaris kadhadhaafi. Takudheni shanii annaha kwamba ibadatu sababun anna sababun lidawami mahabbatihi wa ziyadatiha wa tadaafuha lianna alabda kullama akthara min dhikri mahbubihi tadaafa hubbuhu fi qalbihi wala a'zamu hubban wala anfa'a min hubbihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hakika sallig nabia ni sababu wanni ishin sii dhuftu jeelal nabiya ol si geetta jeelal atinne nabi lilla si jeelan abban nabiya sallig ma guddis sallig sun guddise arrabsaa walba afaanii qabaatu ka in nabi faarsu ka in nabiya sallig isi jeelataaf nabiya salligemu jeelal nabiyatiif salligemu tadaacafa hubbuhu fi qalbihi jeelat nabiya gara isi sheentee iddaramte hin guddet hin ballet ndaafsa ballet maa ya caalim kun Ibnu Qayyim rahimahullah waniya wala a'zamu hubban wala anfa ma'ahu min hubbi sallallahu alaihi wasallam. Jeela wanan doontinne jeelatte nan akfeetinne nama jeelatte jeelat fayida guddiyo si dhufteenni gara si qabbaneeste fayida si qab jeelal waqatiif ta rasuul kan geetu jeelal duuduu nama dhibinna fe jeelate atwa fe jeelal difaarte akkana akkam jirti adda wasuree akkana maqeen funaa ishee limma afaa ishee akkana akkana ammoo takka waat nabi faarte rasuul jeelal takka marsuni namuu hin dagarre duub hadiisi reefu ajjeebiya tammisho antan kasabaa 35 saan kana Rasuulki sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadithi al-qudsi walau jaa'u ilayya min kulli وإشين دربو والبطين آن أفتي إنما بني آدم وفلت بل فلتين آن دانا قلت أنا بن يا ربي نوبان يا ربي نوبان يا ربي نارسك نوبان يا ربي نعمة نوبان يا ربي فيا نوبان وشين فلان دانا قلت دربو دربو أنا أفتي فلا فلان أفتي هم بنو فيهم بنو في وان قدر حتى يأتوا خلفك يا محمد. بكا إيش مقا فانتن تير أفتي بكا إيش فانسي أفتي بل إيش فانسي بات ريفو عنن إيش بنا بل إيش سنة فان بات جيلة هركا قبا سلك هركا قبا ولا أفتين قبل وتشولي أفتين فلت هم تو أدور بيا ربال سيرا أفت ريفو بنا وش سيرا في بنو في نموت. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mema, atupe msimamo mwema, atupe na husnul khatima inda al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wagonjwa wengi na mabowati kisa bowa kaletia ta kansa tana saratani bahanen kan ta presha sukaria won guddaa jira. Jaars keenya abba gadaa neen ciisa, jaarsa abba gadaa urree kana masha ciisa akkama uftit laaf Manguddoo talaftin ciiftinneen jirti. Tadaddalu bi'a ciiftin jirti. Mwenyezi Mungu awape shifa inshallah. Mwenyezi Mungu kila mgonjwa ampe shifa. Maiti zetu Mwenyezi Mungu awarehemu. Wazee wetu na mababu zetu Mwenyezi Mungu awarehemu. Wamama wetu wenye wamelala wagonjwa na denta tembea sije, ya Rabbi bowa irrafu, ya Rabbi fayya itkan nuka anta tekuni nawol bawahi metahaddan fukono minjo, ya Rabbi fayya nutka, ya Rabbi dukka nura aras, ya Rabbi bowa hammata nura aras, ya Rabbi bowa haburam boram nura aras, ya Rabbi nufayis, ya Rabbi amwati tenta qabri jirrahima itkan, ya Rabbi amwati tenta qabri jirrahima itkan, abbooti tena akayo kenna akayo kenna nadheen tena obbole kenna, ya Rabbi amwati qabri jirrahima itkan. Ayo Allah, ya Allah, tunaomba utuzidishie takwa ya Rabbi. Ya Rabbi jaza takwa kwenye nyoyo zetu. Ya Rabbi tujazie imani kwenye nyoyo zetu. Ya Rabbi tujazie yaqini kwenye nyoyo zetu. Ya Rabbi tujazie ikhlasi kwenye nyoyo zetu. Ya Rabbi ibada zetu ni hafifu, ni kidogo. Imani yetu ni kidogo ya Rabbi, ibada yetu ni kidogo. Ya Rabbi tunakulilia, tunakuomba, tunakunyenyekea, tunakusujudia ya Rabbi, tunakusifu ya Rabbi, tunakutaja ya Rabbi, ibada nugudisa ya Rabbi, yaqini nugudisa ya Rabbi, imani nugudisa ya Rabbi, taqwa nugudisa ya Rabbi, sadaqate nugudisa. Ewe Mola ya Rabbi, turehemu kwa rehema zako. Sisi hatuna ibada ya kutufikisha kwenye radhi zako, tusikose radhi zako ya Rabbi. Ya Rabbi tupe radhi zako, ya Rabbi tupe radhi zako. Rabbana nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ewe Mola, tunakuomba janna na radhi zako, tunajikinga na adhabu na hasira zako ya Rabbi. Ya Rabbi tupe rehema zako, ya Rabbi tupe neema yako, ya Rabbi tupe maghfira yako, ya Rabbi tusamehe madhambi zetu. Ewe Mola tusamehe madhambi zetu. Ya Rabbi tusitirie aibu zetu, ya Rabbi tusitiri aibu zetu, ya Rabbi tukidhie madeni yetu. Ya Rabbi madeni yametuzonga binadamu, sote tuna madeni. Ya Rabbi madeni yatuondokee. Ya Rabbi tukidhie madeni yetu. Kila mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja yake. Kila mwenye dhiki ya Rabbi muondolee dhiki. Kila mwenye hamu ya mtoto ya Rabbi wape kizazi chema. Kila mwenye hamu ya mali ya halali ya Rabbi wape mali ya halali. Kila mwenye hamu ya elimu ya Rabbi wape elimu ya kheri. Kila mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja yake. Ya Rabbi watoto wetu walioko masomoni wafungulie akili yao. Ya Rabbi shurishia ari ya Rabbi ilmu khaira basi. Ya Rabbi wabariki ilmu ya watoto wetu. Ya Rabbi wabarikie walimu wao, wabarikie maimamu wetu, wabarikie muadhini wetu, wabarikie mahufadhi Qurani wetu, wabarikie kila anayeshughulika na mambo ya msikiti. Ya Rabbi shule zetu na madarasa zetu zibarikiwe, ziinuliwe ya Rabbi. Ya Rabbi madaktari wetu wapate baraka, wa binadamu na wa mifugo. Ya Rabbi kila mwenye dhiki na mwenye haja ya Rabbi mpe haja yake. Ya Rabbi sote tuna haja, tumekukimbilia, tumekunyenyekea ya Rabbi. Ya Rabbi haja zetu zikidhi. Ya Rabbi tuondolee ulevi na mihadarati. Ya Rabbi tuondolee ulevi na mihadarati. Ya Rabbi haiwani wetu wabariki, mashamba yetu yabariki, shule zetu zibariki, madarasa zetu zibariki. Kila mwenye biashara anakimbia huku na huku, wholesale, reja reja, wa maziwa, wa mboga, wa kemisti, wa boda boda, wa bajaji, wa mpesa. Ya Rabbi wote wabariki, wa viazi, ya Rabbi wote wabariki. Ya Rabbi biashara zipanuke. Ya Rabbi wapanulie biashara zao. Ya Rabbi waondolee macho ya hasad na ain na sihiri. Ya Rabbi tuondolee sihiri. Ya Rabbi tuondolee sihiri. Ya Rabbi tuondolee sihiri. Kama kuna sihiri ya Rabbi ifunguke. Kama kuna sihiri ya Rabbi ifunguke. Ya alhaman tukla fitba fitna ma nungangaleta wongo tafufa. Ya Rabbi arar wata nur arar. Ya Rabbi direka nur arar. Ya Rabbi falfal ka nur arar. Ya Rabbi falfal ka nur arar. Ya nu ya Rabbi yal ka nur arar. Ya Rabbi wanta nur arar. Ya Rabbi dak sisodat nu. Ya Rabbi dak sisodat nu. Ya Rabbi tujalie wenye kukuogopa. Ya Rabbi tujalie wenye kukuogopa. Ya Rabbi sitiri aibu zetu. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا مغيث غثنا واصرف النسوء. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. يا الله بدعوة مجابة والعرش مفتوح بابا. يا الله بتوبة وقبول وحسان. يا الله بتوبة قبل درج الأكفان. يا الله بها، يا الله بها، يا الله حسن الخاتمة عند الموت. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. إن شاء الله بعد صلاة أستاذ من يوكاتي تتيا تعليق إن شاء الله.